Serikali inanuia kusajili wamiliki wa mashamba katika kaunti 24 ifikiapo mwaka wa 2024 katika juhudi za kuendana na sheria mpya ya umiliki wa mashamba ya jamii ya mwaka wa 2016. Katika kongamano ambalo linaendelea kuhusu uandikishaji wa mashamba mjini Nanyuki, imeibuka kuwa ni jamii 10 ambazo hadi sasa zina hatimiliki za mashamba yao. Mwanahabari wetu Paul Mwaniki ana maelezo zaidi.
Akizungumza wakati wa kufungua kongamano hili, katibu msimamizi wa Wizara ya Ardhi Boli Mwilu amesema kwamba wizara hii inafanya kazi kwa karibu na wadau pamoja na jamii kuhakikisha kwamba mizozo inayotokana na njia ndefu za uandikishaji inatatuliwa haraka.
CAS lands.
Mwilu ametaja masuala ya ardhi kama mojawapo ambayo yanachangia furugu hasa katika kaunti za wafugaji, huku akisema kwamba iwapo jamii za hapa wataandikisha mashamba yao itakuwa suluhu ya kudumu.
Of the county of Samburu.
But with the community management, you are able to know the corridors zilikuwa wapi na wanyama wanaweza pitia wapi wakaenda malishoni yao. The more the reason why we really supported Community Land Act. And I want to believe going forward, even some of the conflicts we find in the pastoral areas against a community, against another community, they will cease to be because their rights will have been registered. Mtu kila community akiwa inajua kwao ni wapi na ni kazi gani huwa wanafanyia pale fulani. I mean mambo fulani.
Viongozi mbalimbali ambao wanahudhuria kongamano hili wametoa mwito wa kushirikiana na kuelimisha jamii kuhusu swala nzima la kuandikisha mashamba katika kaunti zote 24, huku Wizara ya Ardhi ikipewa jukumu kubwa la kuhakikisha maafisa wa kusajili ardhi wametumwa kote nchini.
Kwamba tuko hapa kama wizara pia, hata mimi kuwa tuungane na nyinyi tuweze kuona ni vipi tuta implement haya maneno. Madam Tia, kilio chenu Isiolo tumesikia na kilio ya Marsabit kama wizara. Registrar tutawaletea.
We look forward towards seeing how best tunaweza kufanya hii kazi. Lazima kila moja kule wale duty bearers wale tunafaa ku work pamoja, tuna work pamoja. Lazima tuhakikisha kwamba coordination, because parliament inafaa kutusaidia.
Basi amekuwa mwanahabari wetu Paul Mwaniki kutoka Laikipia akijuza tu mengi zaidi kuhusiana na masuala ya ardhi. Tusonge mbele tu.